Inulia utukufu wewe peke yako Mungu uketie mahali pa juu sana. Maana uliziumba mbingu na nchi, ukaviumba vyote kwa uwezo wako Bwana. Baba, ukaniumba na mimi nisistahili. Takatifu, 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 takatifu. Baba, niko mbele zako. Ulimlizia mtumishi wako Nabii Uswege Mwaigaka kunichagua siku ya leo pia nisimame juu ya kusanyiko hili. E Baba, nakushukuru pia kwa ajili ya kibali. E Mungu, ni kibali chako tu ambacho kimetoka juu yangu. Hata mimi sikujua siku ya leo nitapanda. E Mungu, ninakuinulia utukufu wewe. Baba, utukufu upewe wewe peke yako mbinguni na duniani kote, maana unastahili Mtakatifu Yesu. Asante Mungu, naomba unipe maneno sasa nikaseme na kusanyiko hili, maana nisije nikaseme kwa akili yangu nikakukosea wewe Mungu. Takatifu Yesu, jaza kinywa changu maarifa na ufahamu. E Mungu, nitakayatoa Baba yakawe msaada kwa wale wote wanaonisikiliza mimi. E Mungu, yawe ya kwako tu. Takatifu, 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 takatifu. Maana maneno yako ni matamu kama sega la asali. E Mungu, yakatiririke ndani ya kinywa changu sai. Takatifu Yesu, kigeuze kinywa changu kiwe kinywa chako. E Mungu, nikaseme ya kwako. Asante Bwana, ninakushukuru. Ni katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Bwana anasema siku ya leo, kila jiwe ambalo walivingirisha juu ya maisha yako, Bwana amekwenda kuliondoa. Nasema tena, kila jiwe ambalo liliviringishwa juu ya maisha yako limeenda kuondolewa katika maachilio hii. Usiwe na mashaka katika maachilio haya. Mawe yote ambayo uliwekewa, Bwana ameenda kuyaviringisha. Waliviringisha jiwe kwa Lazaro, lakini Bwana akasema, akaliviringisha likaondoka. Hata juu ya maisha yako leo, Bwana ameenda kuliviringisha. Usiwe na mashaka. Kama biashara yako iliviringishia jiwe, tayari imeondolewa. Kama kazi yako ilikuwa na jiwe, tayari imeenda kuondolewa. Kama ni mtaji wako uliwekwa jiwe, Bwana ameenda kuliondoa lile jiwe. Kama ni tumbo lako lisilo na uzao, katika maachilio haya kila jiwe limeenda kuondolewa. Ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Nasema tena, ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Ndivyo imeenda kuwa katika maisha yako. Mshangilie Bwana kama unamuelewa Bwana. Mpe Bwana makofi na vigelegele kama unamuelewa. Wenye imani wamshangilie Bwana. Wenye imani wamshangilie Bwana. Tunataka tujue jinsi ya kwenda kutembea na Bwana katika maachilio hii. Ina mambo haya matatu tu, na hata kuchosha mambo matatu, na utayafurahia sana. Amen. Maana unaweza kuwa umekuja kwenye maachilio lakini hujajua jinsi ya kutembea na hii maachilio, ukabaki kama ulivyo. Na mimi sitaki leo ubaki kama ulivyo, ukiondoka na yale mawe ambayo uliwekewa katika mambo yako nyumbani. Keti kidogo. Haleluya. Yapo mambo ya msingi kabisa katika maisha yako ambayo Mungu anataka uyajue. Ukiyajua hayo, ukitembea nayo hayo katika maachilio hii, chochote unachokwenda kutia katika mikono wako lazima zione baraka. Utasema hakika huyu ni Mungu wa Uswege. Nimeona katika maachilio 2021, nimeona mkono ukiinua mambo yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Angalia Martha alipojua Lazaro amewekewa jiwe, alimkimbilia Yesu. Lakini Yesu akamwambia uwe na imani. Akaenda akaliviringisha lile jiwe likatoka, Lazaro akatoka. Maisha ya watu wengi katika ulimwengu wa sasa yapo mawe waliwekewa. Tunamshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga kupewa mafunuo haya kule Morogoro, akasema wapelekee wanangu kule Dar es Salaam na utengeneze kitu kinaitwa maachilio, ili wapate kuondolewa yale mawe ambayo wameviringishiwa, ili waweze kuona vitu vyao vikienda, waone vitu vyao vikistawi, waone vitu vyao vikiinuliwa. Akampa mafunuo haya leo. Ndio maana tuko katika siku ya maachilio. Lakini yapo mambo ambayo natakiwa tuyajue ili tuweze kupata nafasi, ili tuweze kuziona zile baraka zetu. Tukitoka mahali hapa tutaondoka na baraka zetu. Sasa tutazitunzaje zile baraka? Zile neema ambazo tumezichukua sasa tutaondoka nazo, tutaendelea kuzitunzaje? Lakini iko nimesema haya matatu lazima yajue. Tuangalie kitabu cha Ayubu sura 22. Jambo la kwanza linapatikana kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21. Msomaji, naomba unisomee. Nimesema leo mimi, yani nataka ujue haya mambo matatu. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Karibu msomaji.
Ayubu 22 mstari wa 21 inasema kama ilivyoandikwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Amen. Angalia, jambo la kwanza linasema mjue sana nani? Mungu, ndivyo yale mema yatakapokujia. Kanisa tunahitaji kumjua Mungu zaidi, kumjua. Maana mtu unayemjua lazima ujue kuna kitu kwako anakupatia. Amen. Huwezi kumwendea mtu usiyemjua. Utamwendeaje mtu usiyemjua? Ndio maana maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, alafu yale mema yakujie wewe. Kwa hiyo kanisa lazima tuweze kumjua Mungu. Tutamjuaje Mungu? Tutamjua Mungu kupitia neno lake. Maana neno lake ndilo limebeba baraka na utajiri juu ya maisha yako. Neno lake ndilo limebeba maachilio yote haya tunayosema baraka ziko katika neno lake. Kwa unapomjua Mungu, yale mema lazima yakujilie. Unajua leo wengi tumekosa amani, tumekosa furaha. Nini ambacho kimeondoa watu furaha? Ni kile ambacho kutokumjua Mungu. Amen. Kutokumjua Mungu. Maana unapomjua Mungu ndipo zimejaa zile baraka zako na zile neema zako. Maana ile neno la Mungu ndilo limebeba hatima ya utajiri wako, limebeba hatima ya afya yako, limebeba hatima ya watoto wako, limebeba kila kitu, limebeba mpaka biashara yako. Neno. Jifunze.
Mungu kupitia neno lake, alafu ukamwita kupitia lile neno, utaona yale makubwa ambayo yanakuijilia. Tumekuwa wengi hatuna uzoefu na uendelevu wa kulisoma lile neno la Mungu. Ndipo hapo shetani usikubali achukue baraka yako. Ng'ang'ana kutembea na neno la Mungu kila wakati, umjue katika neno lake, ndipo zile baraka ambazo unatoka nazo hapa zitatembea mpaka kwa vizazi vyako. Nasema zitatembea mpaka kwa vizazi vyako, maana liko neno, ipo nguvu ya kuweza kuamsha zile baraka ambazo zinasemwa mahali hapo katika madhabahu hii ya kutafuta kwa kilichopotea. Zipo baraka kubwa, lakini sasa neno, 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 neno liko ndani. Ukiulizwa umekuja katika maachilio, huna neno. Wangapi nikisema wana Biblia utakuta ni watatu tu. Utamjuaje Mungu kama huna neno? Utapataje baraka kama huna neno? Mimi nimekuja kuti, mimi ni greda, nasawazisha, natengeneza, najenga. Sikuja kubomoa, bali mimi najenga. Nakwambia yale yakupasayo kufanya ili uweze kutembea katika baraka za maachilio. Amen. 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 Wanaonielewa shangilie. Tunahitaji kanisa la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni pote, tuweze kutembea na neno la Mungu kila wakati, kila saa, liwe ndio chakula chetu. Baba anaachilia baraka kila siku. Anapoachilia baraka, lazima zile baraka zikutane na neno. Anaachilia madhabahuni kila wakati, lakini baraka zinapofika hazina neno ndani, tunabaki kusema nimesali sana katika wokovu, lakini sijaona mafanikio yangu. Kumbe unajichelewesha wewe mwenyewe kwa sababu hulitendei kazi lile neno, maana neno limejaa utajiri wako. Angalia mstari wa pili wa 22. Msomaji,
22 mstari wa pili. Je, yumkini mtu awaye yote kumfaa Mungu?
Ayubu 22 mstari wa 22.
Ayubu 22 mstari wa 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Angalia, anasema maneno yake uyaweke moyoni mwako. Anaambiwa nani hapo? Mimi au wewe? Uyaweke moyoni mwako ili uweze kufanikiwa sana, ili aweze kukustawisha sana. Maana yako maneno ambayo umeyaweka ndani ya moyo wako, hata adui hawezi kukutisha kama yako maneno ndani, ukiyatunza ile agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tunahitaji kuyatunza na kuyaweka kwa wingi katika mioyo.
Yangu pia. Maana neno likuja kwako tu, limekuja na kwangu. Kutendea kazi kile ambacho Mungu anasema, ukifanyie kazi, ushike. Ni agizo. Neno linaponya. Ndio maana maachilio haya tuweze kusema shetani toka, shetani toka. Hiyo haipo. Neno linapita hivyo na kuponya hapo ulipo. Maana lazima tufikie viwango, tutoke, yani tubadilike. Amen. Si kila wakati tunakunywa maziwa. Maziwa tumeacha sasa. Hatuko tena kwenye maziwa. Wanaokunywa maziwa wako huko. Nakuta mtu miaka 3, miaka 4 bado anakunywa maziwa, tunataka aombewe. Tunahitaji Mungu ili aweze kutembea na wewe katika maachilio haya, ili aweze kusimama katika maachilio haya, hata uweze kuziona baraka zako zikiendelea mwaka wote mpaka mwaka 2022 mwezi wa 7 tena upokee zingine. Simama katika neno. Tembea katika neno. Na lolote ukienda kulifanya, tukitoka hapa Jumatatu inayokuja baada ya maachilio, nenda kafanye, nenda katamke, alafu uone kitakachotokea. Neno ndilo uponyaji wako hata katika biashara. Tunasema leo tunakwenda kuviringisha lile jiwe ambalo uliwekewa, lazima litoke leo. Tutaangalia pia mwishoni. Hatutaenda tukisema shetani toka, shetani, hamna hiyo. Tunakwenda kuviringisha. Unajua, nampenda sana Yehoshafati. Alipoona majeshi yale aliimba tu basi, kila kitu kiliondoka. Na sisi ndivyo itakavyokuwa na sisi. Akapata ushindi. Tunahitaji kutembea kila hatua na lile neno. Njia ya mwanadamu ili iweze kukamilishwa, ili iweze kuwa na baraka, ili iweze kuinuliwa zaidi, lazima pawepo neno. Amen. Tamko. Ndio maana Baba anatamka hapa, mkabarikiwe wanangu. Kwa hiyo tukiwa tunamwona Mungu. Mimi yako mambo mengi sana Mbeya nilipokuwa Baba anitamkia. Kwa kweli nayaona yote. Kila kitamka jambo naliona. Si ni kinywa cha Bwana? Si ndio kimetoka? Napokea na nayaona yale. Lakini nikienda vibaya tu nakemewa, nasema leo Mungu ameniona. Naanza kuanguka chini na kutambaa kule kule Mbeya. Nasema Mungu, saa zingine nashinda hata sina raha kwa sababu sijatenda vile Bwana anataka. Ipo nguvu katika neno ambayo inafanya kazi juu ya mtu, ambayo inasababisha kumtoa mtu katika jani kumpeleka juu zaidi. Ndiyo inataka kuifuata hiyo njia ambayo Bwana anataka. Lakini tukigeuka, tukageuka, tukaacha ile njia, yaani tukaliacha lile neno, hatuwezi kuyaona yale ambayo yatupasayo kuendea. Mimi kipindi nilikuwa sijamjua Mungu wangu, sijamjua Mungu wa Uswege, lakini nilipomjua nikasema hakika huyu ni Mungu. Nikamwambia mama siku moja, nikamwambia kule Mbeya, mimi mtu hata niondoa kwa babangu Nabii Uswege, hata aje na bastola yake. Nikamwambia kule Mbeya, kwa sababu kuna kitu nimekipata kwake, kuna kitu nimekiona kwake, na wewe tamani sasa ili uweze Nasema tena, cha msingi nyenyekea, utaona. Unajua Mungu anachokitaka, tuseme kwamba Mungu aliiweka nafasi hata kule yuko yeye, yuko Yesu, Mikaeli. Huwezi kuvuka ukaenda wewe sio waziri mkuu ukasema ni waziri mkuu. Haiwezekani. Lazima uende kwa protocol zake. Alafu uwe mnyenyekevu ili uweze kuzipata zile baraka ambazo Mungu ameziweka mbele zako. Ukitembea katika lile neno, ukisema katika lile neno, maana kama liko neno ndani, lazima roho ya unyenyekevu itatembea ndani yako. Utaondoa roho ya kiburi na majivuno hayatakuwepo katika maisha yako, kwa sababu iko roho ya unyenyekevu, kwa sababu liko nini? Neno ndani linatenda kazi na neno ndani yako. Nimesema leo mimi nimekuja pale ambapo palikuwa pameparuzuka paruzuka paruzuka, naenda kupasawazisha juu ya maisha yako, ili ukitoka hapo ukaone mlango wako mkubwa, ukaone njia zako zimefunguka, kwa sababu tumeshaachiliwa, kila kitu tumeshasamehewa, hatuko tena na madeni, tumefutiwa tayari. Amen. Tumeachiliwa, kila kitu tumeachiliwa. Hatuko tena kwenye mizigo ile, yani kwenye mizigo hatuko tena, tumeshaachiliwa, si maachilio? Ndio maana tunakula, tunafurahi na kucheza, basi ndio maachilio. Kanisa, fanya bidii. Nasema kama uko mahali hapa, fanya bidii. Nunua Biblia siku zote. Biblia iwe ndio mradi wako kila wakati, na kutenga wakati wako wa kuweza kulisoma neno, ili neno hili likupe utajiri, ili neno hili likupe uponyaji, ili neno hili tumeona kwa Zaburi ya 107 19 20 nasema kulituma neno. Sasa anapolituma neno huna neno wewe. Anapolituma neno kwako huna neno. Linafanyaje neno? Si litapita tu. Lazima anapolituma neno na likutane na neno lingine liko ndani. Ili neno likatoe yale yaliyo ndani mabaya, liweke mema ndani. Neno. Unajua, tunapoangalia kitu kingi sana ambacho kimekosekana leo, upendo. Amen. Tunahamisha baraka zetu. Usikubali uhamishe baraka yako. Unapomchukia mimi na kuchukia wewe, usifikiri baraka zangu utazipata, zinakuja kwako. Tunahitaji tukiwa tumesimama katika njia ya upendo, liko neno linasababisha kustawisha mtu pale, kupata neema zaidi. Mungu anaongeza neema zaidi, neema zaidi pale ambapo pana upendo pia. Kama sehemu ina upendo, baraka zake huwa zinahamishwa, zinampelekea yule ambaye umemchukia. Tujifunze wana wa kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni pote, maana maachilio ni kuja kujifunza mkoishia yale ambayo tunajifunza na kuyatendea kazi. Ndio maana wamesema tukusanyike kwa pamoja wote, ni siku ya maachilio, ndio maachilio. Upendo, sema upendo ndio mambo yote, ndio utajiri. Na upendo ni nguzo, iko katika neno. Angalia 23.
22:23, mstari wa 23.
22:23. Neno la Bwana linasema, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Angalia, ukimrudia yeye utajengwa. Utajengwa kwa namna gani? Atakupa utajiri na zile neema zote za kwake utamwagiwa zote. Jambo kuu ndilo hilo Mungu anataka kwetu tuweze kutembea nalo. Haleluya. Angalia mstari wa 27, hiyo Ayubu 22:27.
22:27. Neno la Bwana linasema, utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Anasema kwa sababu liko neno ndani yako, liko neno linatembea katika maisha yako. Ukimwomba yeye lazima akusikie, hata kukupatia. Mungu wa Uswege sio dhalimu. Nakwambia kabisa, ni wewe mwenyewe unajichelewesha tu. Yeye anaachilia tu, anaachilia tu, anaachilia tu. Ni jinsi gani sasa unapomuomba yeye? Je, unapomuomba liko neno ndani? Neno litendea kazi ile neno? Linatenda kazi neno? Linaishi ndani yako? Linasababisha vitu vingine viingie katika maisha yako? Nimesema nimekuja kujenga. Maana mtume kazi yake ni kujenga na kutengeneza. Anafananishwa kama bulldozer. Likishatengenezwa ni bulldozer, huwa halitembei tena kwenye njia ya kutengeneza. Inatafutiwa gari nyingine ije lipakiwe, lipelekwe sehemu nyingine. Amen. Maana likipita tena pale litabomoa. Hamjaona huko? Yaani likishamaliza kutengeneza, inakuja gari nyingine inabebwa. Alafu inapakiwa. Na limeshatengeneza. Kwa hiyo kazi ya mtume ni kujenga, sio kubomoa. Amen. Ni kutengeneza maisha ya watu, kuwapa watu elekezi jinsi ya kutembea na Mungu katika wokovu wao, sio kuharibu maisha yao, bali ni kuwapa njia za kuweza kutembea na Mungu katika maisha yao yote hapa duniani, ili waweze kuona ufalme wa Mungu kwa wakati ujao. Ndicho kinatakiwa tukifanye kanisa la leo, tuweze kutembea na Mungu wetu, tuweze kutembea na Mungu wa Uswege katika maisha yako yote, ukitembea ukimtumaini Mungu katika neno. Ishi neno, utaziona baraka zako. Hatuwezi kuwaona waovu wanafanikiwa kwa sababu wao wanakaa kwenye vilindi kila wakati. Sasa sisi tukae katika neno la Mungu kila wakati, tuweze kuziona baraka zetu. Huu ni waovu kila wakati wanakimbilia kwenye vilindi vyao. Sisi kuna sehemu Mungu ametaka tukimbilie. Kuna sehemu Mungu anataka, ametuletea jambo jipya, ametuletea neno ambalo limebeba hatima maisha yako yote, ambalo limebeba utajiri wako wote. Ndicho Mungu anataka utembee nacho. Shika ulicho nacho. Tunakwenda katika nyakati ngumu za sasa, nyakati za mwisho. Sasa Yesu anakuja, huna neno.
Unafanyaje wewe? Akija huna Biblia, huna. Unamsoma wapi Yesu wako? Unaenda ibadani huna Biblia. Akiangalia huyu mtu ananiomba kila siku, mbona neno langu hata hana. Lakini vitu vingine unakwenda kufanya vya shopping ya maelfu, lakini neno hauna. Badilika mwanangu. Badilika mwana Uswege. Nasema tena badilika mwana Uswege. Tafuta neno sasa. Niliwaambia kuna kipindi baba yangu Nabii Uswege alikuja Mbeya, akatoa mbiu akasema nataka Biblia. Wako walitendea kazi kweli. Namshukuru Mungu sana baba kwa lile jambo, walitendea kazi. Maana hatuwezi kwenda kama gari ambalo halina tochi. Amen. Tochi yetu ni hii, wana Uswege. Wakati wote ndio taa. Hii ndio dira yetu ambayo Mungu alitupatia sisi tumjue. Ndicho nataka. Amesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote mtazidishiwa. Ndani ya ufalme kuna neno. Amen. Huwezi kuitwa mwana mfalme kama huna neno. Halo, hivi nikuulize wewe. Hey, unaweza kuwa mrithi kama sio mojawapo wa sehemu ile ambayo mtoto wa kambo anaweza kurithi kweli mali yako wewe? Ni wa kambo huko ametoka ukasema ah, wewe atarithi kweli? Sasa utarithije bila kuwa na viegezo vile vya masharti? Hata mtoto wako mwenyewe kama asikii huwezi ukiona ndani ya nyumba yako mwenyewe mtoto anamwambia bwana wewe fanya, haendi na wewe, huwezi kumpa urithi. Sasa sisi tutapewaje urithi kama hatuna kile kitu ambacho kinasababisha tupate urithi? Nikuulize wewe. Kile kitu ambacho kinasababisha kikupe urithi unakikataa, hunacho. Alafu nataka urithi wa Bwana. Hello. Nasema na mtu hapo. Nasema na mtu hapo. Yaani mwenye urithi humtaki, alafu nataka urithi wake. Hello. Inawezekana? Ishi kwa kulitafuta neno la Mungu siku zote. Tembea na neno la Mungu siku zote katika maisha yako hapa duniani. Nimesema mimi sikuja mimi ni mtengenezaji tu, ni mjenzi. Nimekuja kujenga, kukupa yale mambo ya kuweza kukujenga, kufanikisha katika maisha yako yote. Maana watoka katika maachilio haya, wengine tunaenda mikoani, tunaenda sehemu mbalimbali, wengine tutabaki mahali hapa. Ujue jinsi ya kutunza muujiza wako ambao umepokea katika maachilio haya. Utunze muujiza wako kupitia ile neno ambalo umelipokea hapa, ukalikaa likakaa ndani kwa wingi, alafu ukatembea na ile neno. Sasa kama utafika hapo nje ukaliacha lile neno, maachilio haya utaona kama umekuja kama kujifurahisha tu. Lakini mimi nakwambia, tangia nifike hapa nimeshapokea vitu vingi vya kwenda. Yaani hapa nina makontena, Hapa nina makontena, nimeshafunga makontena yangu tayari. Nasubiri Jumapili sasa nikawekee siri ili watu wasije kachukua makontena yangu. Nawekea siri Jumapili. Simehitimisha. Sasa haya sasa baba anapopanda nasema sasa baba sasa nakusanya. Yaani nazidi kukusanya. Alafu baba anamaliza tu nasema sasa mimi naweka koki yangu sasa na siri yangu hapo. Nishapokea vya kwangu. Nishapokea vya kwangu, lazima niviweke.
Sana Mungu. Jambo la pili linapatikana katika kitabu, hayana tofauti sana na hayo, Zaburi 119, yale yale tu ambayo Mungu amenipa leo, sina mengine. 119 kuanzia mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11.
119 mstari wa 11. Neno Bwana inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Hapo kwanza angalia. Tumejifunza, tumeona Ayubu 22:21 imesema nini? Umjue nani? Na hiyo Zaburi 119:11 imesema ni jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi hilo? Tunahitaji kuliweka neno la Mungu moyoni. Amen. Unapoliweka moyoni, maana moyo umebeba hazina zake Mungu. Maana kwenye moyo ndimo kunatoka chemchemi za uzima. Amen. Maana moyo umebeba uzima, ndimo imehifadhi ile roho ambayo Bwana aliiweka, imebeba vitu vingi juu ya maisha yako. Kwa hiyo unapolihifadhi neno ndani ya moyo wako, inasababisha ile neno sasa liingie ndani, lisababishe vitu vingine vitokee vizuri zaidi juu ya maisha yako. Kama hujalihifadhi ile neno, hakuna chochote mwana wa Uswege kitakachotokea juu ya maisha yako. Hifadhi package yako ikoje mbele za Mungu? Umepackage nini? Umeweka nini ndani? Maachilio haya hakuna makorokoro tena, maana yote yameshaondolewa kabisa. Hata ule mstari ambao tulikuwa tumewekewa umeshaondolewa, tumeshavuka. Amen. Hakuna mwenye hatia. Amen. Hakuna mwenye dhambi tena hapa. Ndio maana tuhubiri habari ya dhambi kwa sababu tumeshavutiwa. Amen. Hifadhi yale ya Mungu zaidi, ili ukaone utajiri wako. Amen. Ili ukazione baraka zako mwana wa Mungu. Hifadhi ndani ya moyo wako. Ipo nguvu utaenda kuiona katika neno. Ipo nguvu itaenda kutokea katika maisha yako. Zipo neema na baraka utaenda kuziona ndani ya maachilio haya, kama ukiyatendea kazi yote ambayo imefundishwa tangu siku ya kwanza ya kusikia. Mimi nilisikia siku. Kaniambia sikia. Ulisikia wewe? Ebenezer, sikia. Sasa kama hujasikia ni wewe. Tendea kazi. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 12. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako.
Angalia hapo. Na unapokuwa umeliweka neno lake Mungu, mwambie Mungu, sasa neno lako nimeliweka ndani ya moyo wangu, nifundishe amri zako nipate kutembea nazo katika maisha yangu yote. Nifundishe Bwana, nakuhitaji. Jifunze kwa mtumishi mmoja napenda sana. Mimi hata kule Mbeya nawaambiaga mimi katika maombi siombagi mimi vitu vingine, na Mungu nipe hekima tu na maarifa ili niweze kutembea nayo hapa duniani. Nawaambia kila siku, nipe hekima na maarifa ili niweze kutembea nayo, maana katika hekima kuna utajiri, katika maarifa tutanipa nini? Tena kaa naomba hayo siku zote. Maana kwenye maarifa najua Mungu ataniambia fanya hivi, hekima italeta vyote.
Siku hizi tunawaambia kule Mbeya, waulize, sio mbali mwingine. Mungu nipe hekima, niongoze hao watu katika hekima na maarifa. Kwa nini nipambane? Pambana tu mpaka jasho linatoka. Wakati umeisha wa kutoka majasho. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 14. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Twende tena.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako.
Hapo sasa. Je, unafurahia zile shuhuda za Mungu unapozisoma? Au unasoma tu alafu huzifurahii? Maana mtu mwingine anaweza akasoma lile neno halifurahii, hana furaha na lile neno. Sasa kama hujalifurahia, baraka zako utazipata vipi? Zile neema zitakuijilia vipi kama huna furaha na lile neno unalolisoma? Kumbe lazima ufurahie kile ambacho unachokitafuta. Amen. Unakuwa una neno, unasoma, lakini bado kuna vitu vimefura ndani. Hapo Mungu haingii. Onyesha furaha kwanza ili uweze kuona maajabu yake Mungu yakitokea juu ya maisha yako. Unapolisoma neno lifurahie, ndipo baraka zako zitatiririka kila wakati. Utamwona Mungu akiwachilia vitu vikubwa katika maisha yako. Unasoma unakumbuka fulani aliniuzi. Unasoma unakumbuka kuna mtu fulani alinitendea hivi. Ungeacha tu kulisoma lile neno, ukaliacha tu, alafu ukafanya mambo yako mengine. Ondoa yote yaliyo ndani, alafu ingia kwenye neno. Amen. Umfanye Mungu awe rafiki yako kila wakati, kama Ibrahim alivyokuwa rafiki ya Mungu mpaka Mungu akamwambia, Mungu wewe ni rafiki yangu. Mungu, fikiria ni jinsi gani Mungu alimuita Ibrahim rafiki. Ni pale alipomfurahisha, alipotenda yale yampasayo, akaenda na Mungu wake. Ndio wewe tumwelewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Uswege pia. Unaona? Alimfurahisha. Ndio maana leo tunamuita Mungu wa Uswege. Furahisha Mungu. Furahi na Bwana pale unaposoma neno lake wakati wote, ukimfurahia Mungu wako. Na kae ndani, umuhifadhi ndani, si akae nje. Amen. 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 Angalia tena msomaji, twende kidogo. Sasa unafuata.
Mstari wa 15. Niyatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako.
Angalia hapo. Sitalisahau. Sitalisahau. Mara ngapi unalisahau neno? Unamkumbuka Bwana pale ambapo kuna kikwazo. Ndio namuita Mungu nisaidie. Lakini pale unapochanua huna habari na neno. Sasa unakwenda kujaza mafedha, unakwenda kujaza biashara, unaenda kuweka mafuriko kwenye maduka yako. Usimsahau Bwana, maana hii maachilio unaenda kuachiliwa sana. Naona watu wanaenda kuachiliwa sana vitu, lakini hapo usije kumsahau Bwana. Sina wengine walishiba wakamsahau Bwana. Waliposhiba akasema akasahau. Na wewe pia unapokwenda kushiba usikaseme ni kwa nguvu zangu, ukasahau kumbe ni Bwana alifanya jambo jipya ndani ya maachilio ya 2021, ukasema ni kwa uwezo wangu. Kumbuka, usimsahau Mungu.
Jambo la tatu. Nimesema leo nina mambo mangapi? Basi. Yeremia 15. Fungua.
Pili,
Yeremia, subiri kwanza, sina haraka. Yeremia sura ya 15. Nataka tuangalie baadhi ya mstari tu, alafu sasa tukang'oe yale mawe tuliyowekewa. Amen. Tukang'oe nini? Tukayaviringishe yale mawe yatoke juu yako. Tuangalie kuanzia mstari wa 16.
neno la Bwana linasema, maneno yako yalionekana, nami nikayala,
Angalia hapo. Maneno yako yalionekana nami nikayala. Ni mara ngapi unayala maneno ya Mungu? Yameonekana kwako leo, yalionekana kwako hapo. Je, uliyala maneno yake? Hayo ndio maneno matatu nataka nikwambie ya msingi katika maisha yako. Amen. Ni ya msingi katika maisha yako. Hayo ndio yanakwenda kustawisha zile baraka ambazo unakwenda umezichukua ndani ya maachilio hii. Hayo. Muda gani unatumia muda gani kuweza kuyala yale maneno ya Mungu? Nakuta saa nyingi tumechukua muda mwingi kwa ajili ya mambo yetu tu, tukayaacha mwenye mambo yetu, tukamwacha, tukachukua mambo yetu ambayo si ya kimsingi. Tunachukua mambo yasiyo yetu, tumeyapa nafasi kubwa, tumeyapa kipaumbele baada ya neno la Mungu, tukayapa yale maneno yetu, tukayaweka mbele. Nasema leo kayale maneno ya Mungu leo, kayale kuanzia sasa, ili aweze kuinua maisha yako, ili aweze kubadilisha maisha yako, ili aweze kuwa ngao ya maisha yako, na chochote anachokifanya kikaonekane katika maachilio hii, kwa sababu yako maneno ambayo umeyala ndani ya maisha yako. Ndivyo utaenda kumwona Mungu. Twende tena. Mstari unaendelea huko. Sikiliza kimakini. Nimesema leo sina mambo mengi. Nimekuja kufanya nini? Kujenga. Mimi najenga. Angalia hapo mstari unaofuata.
na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu,
Angalia, maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu. Acha leo maneno ya Mungu yakafanye kuwa furaha juu ya maisha yako, yakafanye kuwa furaha juu ya vizazi vyako, yakafanye furaha juu ya nyumba yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ndivyo inakuwa katika maisha yako. Yakawe furaha kuanzia sasa, yakawe furaha kuanzia leo. Ndivyo inakuwa katika maachilio hii. Utaenda kuona. Nakwambia. Keti. Twende.
na shangwe ya moyo wangu.
Angalia na shangwe. Rudia tena hapo.
Maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana.
Angalia, yalikuwa na shangwe na furaha, maana umeitwa kwa jina nani? Kwa sababu yako nani? Yako maneno ya Bwana ndani yako, ndio maana umeitwa kwa jina la nani? Hivi nikuulize, je, hivi mtu anayeitwa kwa jina la Bwana huwa anakuwa fukara? Huwa anakuwa ombaomba? Eh? Nauliza wewe. Acha Bwana aachilie neema zako juu yako kuanzia leo. Ukamwone Mungu katika viwango vikubwa kuanzia sasa, kwa sababu umeitwa kwa jina lake. Acha ukaone ukuu wake kuanzia sasa. Acha uone utukufu wake kuanzia sasa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea zile baraka, pokea neema, pokea ile nguvu, ukaitwe kwa Sina mengi, ni haya matatu tu ambayo Bwana amenipa kwa siku ya leo niweze kuyasema ndani ya kusanyiko hili, ili tuweze kutembea naye, ili tuweze kuviona viwango vikubwa vya Mungu. Anasema pia katika mstari hiyo, tunaomba tusome wote mstari unaofuata hiyo, wote kwa pamoja tusimame kanisa, uone jambo hilo liko ndani. Haya maneno yanaondoa hata zile takataka ambazo adui aliweka za magonjwa. Ndio maana anasema leo katika maachilio haya, unapolisikia lile neno limeshaondoa kila kitu, limeshakuponya neno. Twende tusome wote mstari unaofuata 17. Ehe, ndio. Twende 18. Ndio. Ndio. Twende 19. Rudia tena. Hapa anamwambia nani? Hapa anamwambia nani? Twende. Ndio. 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 Amen. Mshangilie Bwana wa Yesu. Mshangilie Bwana wa majeshi. Anasema atakufanya kama ukuta wa shaba, kwa sababu liko ndani neno lake ambalo limekwenda kukufanya. Unapokuwa neno, mtumishi yote ambaye liko ndani neno anafanywa kama ukuta wa nini? Hivi shaba unaweza kuikata kirahisi? Kuna mtu anaweza kuikata shaba kirahisi wewe? Mpaka iwepo nini? Iwepo nini? Iwepo gesi linakata ile shaba. Si mchezo. Amekufanya ishi na neno, tembea na neno kila wakati, hutashindwa na jambo lolote. Kama liko neno, hilo neno litakupa uvumilivu, hilo neno litakutia nguvu, hata kama ungeenda jangwani sehemu gani, kama liko neno litakuinua neno, hutachoka, kwa sababu neno linakutia nguvu kila wakati. Neno linakupa faraja, neno linakuongezea tumaini la kuishi, neno linakufanya uinuke, neno linakufariji. Ndicho Mungu anataka. Namalizia alafu tukang'oe. Namalizia kwenye kitabu cha kung'oa sasa yale mawe ambayo uliwekewa. Amen. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 11. Tunamwona mtu mmoja hapa, Lazaro, kuna jiwe limelingishiwa. Nataka tusome mstari wa 40 na 41.
Amen. Tunaona Yesu aliinua macho yake juu mbinguni akasema, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Hapo tutakwenda kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, umetusikia leo. Tutakwenda kwa kumshukuru Mungu. Amen. Tusome msomaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Yohana 11 mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Mshangilie Bwana Yesu. Mpe Yesu utukufu kwa siku ya leo. Kama umemsikia, mshangilie Bwana Yesu siku ya leo. Bwana amekwenda kuliondoa ile jiwe ambalo lilikuwa ndani yako. Waliviringisha jiwe, lakini Bwana ameenda kuliondoa jiwe la magonjwa, jiwe la umaskini, jiwe la utasa, jiwe lolote ambalo liweka juu yako, Bwana ameenda kuliondoa. Piga kelele mbele za Bwana. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Bwana wa Asafu alipiga kelele walipopata ushindi. Sasa na wewe leo piga kelele, piga kelele, piga kelele ili mbingu zisikie lile jiwe limeondolewa leo. Piga kelele juu ya maisha yako, ushindi umepata leo. Piga kelele leo, kwa siku ya leo umepata ushindi. Kama utaondoka, ameondoka juu yako. Siku ya leo umepokea ule ushindi. Yes. Sema nimeenda kuwa kwa jina Yesu. Kila jiwe ambalo liwekwa kwenye maisha yangu wakaliviringisha, leo limeondolewa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Nimepokea zile baraka zangu kwa jina Yesu. Yes. Tunamuona Yesu hapa alimshukuru, na sisi tena kuimba wimbo wa kushukuru. Amen. Maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amen. Nasema tunakwenda kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, kila kitu kimeshaondolewa juu yako, kikwazo chote kimeondolewa leo.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, kwa sababu chote ambacho kilikuwa kinakusumbua leo Bwana amekwenda kukiondoa leo. Kile jiwe ambalo shetani aliweka juu ya maisha yako halipo tena kuanzia sasa. Shangilie Bwana, piga kelele mbele za Bwana. Yale Mungu ambayo alinipa nimeyatoa kama alivyonipa. Nenda kayatendee kazi hayo yote, utaenda kuona matokeo yake katika maisha yako yote. Hayatarudi bure hayo maneno, maana Bwana ameenda kutimiliza. Nasema tena, Bwana ameenda kuyatimiliza yote, na lazima yatoke kwako, na kila ambacho kilikuwa kinakusumbua hakipo tena juu ya maisha yako, hakipo. Haleluya. Kabla hapo, andaa sadaka yako, tunamshukuru Mungu. Asante Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa, nimeyasema kama ulivyoyaleta, na kurudisha sifa na utukufu mbele zako. Nimeyasema mbele ya kusanyiko hili lote, na wamesikia na wameyapokea. E Mungu, kama yalivyo ulivyonipa, mistari mitatu, sikwenda zaidi ya tatu, bali ndio nimeyatoa. Asante Mungu, ninakuinulia utukufu yote na kurejeshea. Upewe utukufu wewe peke yako, ni katika jina la Yesu, amen. Andaa sadaka yako, tumtolee Bwana. Baba, ninashukuru.
Yameanza kuonekana. Hapa ni mbegu zinamwagwa shambani kwa sababu shamba tayari lishalimwa. Mvua imenyesha. Kwa hiyo na Mungu ndo anapima mwenye imani ni nani wakati huu. Kwa sababu wakati mwingine unasema mimi nilipowekewa tu mkono mambo yakaenda. Sasa nataka kusema mimi niliposikia tu lile neno mambo yameenda. Mimi nilipopokea lile neno kitu kwa kimejifunga kimefunguka. Tunataka tuone haya Mungu aliyoyanena, maana ya kuombea tumeyaombea sana. Tulikuwa bado tujagusa hii sehemu ya kusema tulione neno linafanyika kazi gani. Itakuwa ni ngumu kutuelewa wale walikuwa wamezoeshwa kuombewa. Lakini sasa itakuwa vyepesi sana kwa mtu akielewa kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na ikumbukwe, huwa tuliamini miujiza bwana. Tunaliamini neno linaloleta miujiza. Amen. Yaani kwenye maisha yako kama una neno uliolisikia hujaona miujiza. Kwa hiyo hapo ulipo muujiza wako uko ndani yako. Mungu ambariki Apostle. Apostle amejenga tayari. Yes. Na mistari yote aliyosoma aliyokuja nayo ambayo Mungu alimpa haina hata kusema ina mahali na kulaani wala inakuhukumu. Inazungumzia habari ya jambo litakalofanyika baada ya hilo jambo kuingia ndani yako. Kinachofurahisha zaidi, mstari aliomalizia unanipa ujasiri hata mimi.
Amen.
Kuna mamlaka fulani Mungu ameisema pale kwenye mstari ule wa Yeremia 15:19, anasema hivi, utakuwa kama kinywa changu. Na tunajua kinywa cha Bwana ndicho kilichotenda mambo haya tukiwemo pamoja na sisi na vitu ambavyo tunatamani tuwe navyo. Kinywa cha Bwana ndicho kilichoumba. Mwangalie jirani yako, mwambie sijajua wewe. Mwambie tena usimwogope, mwambie sijajua wewe. Mbona kama unamuogopa? Uone wewe ni miongoni mwa Farisayo. Mwambie jirani yako. Toa sauti, mwambie. Mwambie tena. Kuna lipi ambalo umesikia? Mbona kama una mashaka au ndio wewe hujasikia? Hebu mwambie tuone naye akwambie. Toa sauti yako, mwambie aliyesikia hapo. Unajua kuna mambo ulifundishwa huko nyuma, sasa kuyaishi hapa ambayo sasa kwako ni mageni na kwa kazi. Najua kuna mahali ulifundishwa vitu vingi, sasa umekuja kwa Nabii Uswege yuko tofauti na vile walivyofundishwa wengine huko nyuma. Unaanza, ina maana wale waliotangulia walikuwa hawajajua haya. Mimi nimetumwa na yeye ambaye aliwatuma nao, lakini ameniambia mimi tofauti na wao, nimekuja kukukamilisha wewe. Wao walitumwa kukuandaa uje usikilize Uswege atakapokuwa amekuja kukupeleka ambapo Mungu anataka upafikie. Hata usipokubali, yani haiwezi kubadilika. Mimi aliniambia. Kwa hiyo na mimi naongea yale niliambiwa. Na itakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu nilipokuwa naambiwa hukuwepo, tulikuwa mimi na yeye. Hapo ndo kibarua kingine. Kwa sababu wewe una ushuhuda wa yale aliyoniambia, ila mimi nakushuhudia yale ambayo niliambiwa. Kwa hiyo ni jukumu lako kuamini au kutokuamini, ni wewe mwenyewe.
Lakini bado mimi nitaendelea kusema nimetumwa na yeye aliwatumao watu. Na kama uniamini basi lisikilize lile neno ambalo nimetumwa nalo. Yamkini katika hilo liamini basi, na ndipo utasadiki kwamba Bwana amenituma kwako. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo safari hii si unaona kila anayepanda hana muda wa kukuombea, na sijawakataza eti nimekusema usiwaombee watu. Mwingine alihudumu Lindi yuko wapi? Ebeneza, nilikuzuia usiwaombee watu. Mimi naomba nendeni mkahudumu, lakini nashangaa wanaondoka wafanye maombi, na wala sikuwatangazia tuhubiri tuondoke. Hebu tukuze Mungu kwa sababu amekusudia mambo. Mwaka huu ni mwaka wa pekee sana kwa kila atakaye kwenda na hili neno la Mungu. Maana ndani ya neno vilifanyika vyote ulivyotaka vifanyike. Tena nikwambie neno lilivyo na nguvu. Chochote linachokiumba huwa hakibadilishwi. Lakini kuombewa wakati mwingine unaweza kaombewa hivi, kinaweza kwenda na wewe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kinabadilika tena, kinakuwa kibaya. Na ndio maana nasema pepo mchafu amtokapo mtu anaenda kutafuta mahali ambapo hapana maji, akikuta hapafai anarudi tena, si ndio? Lakini asemi neno la Mungu likiingia ndani ya mtu huwa linamwacha. Anasema litakaa, litahakikisha yote kuyatenda na kuyatimiza, si ndivyo alivyosema eh? Kwani si ndivyo ilivyosema? Anasema kama vile mvua inaponyesha haiwa imrudie bure, ndivyo lilivyo neno lake, halimrudiagi bure, litatimiza mambo yote. Naamini umepokea. Bwana mbariki Apostle kwa ujumbe mzuri, ametujenga leo. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Takatifu, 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 Yesu, takatifu, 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 Yesu, takatifu, Sikia wakati aposto Roho wa Mungu akinena ndani yake kutufikia sisi kwenye roho zetu. Mwinulie Bwana mikono, hebu sema lile ulilolisikia. Mwambie asante kwa sababu limefanyika kwangu tayari. Ni maisha mapya ulioniletea, ni ushindi mpya. Shukuru Mungu kwa lile unaloliona. Umelisikia, umelipokea, limeleta kukupa hamasa ndani, faraja ukaiona kwamba imeingia sasa, kuna kitu kipya Mungu amekuja kunifanyia. Mungu asante. Tangazie shukrani, ongea kwa lile, paza sauti yako, mwambie Bwana. Paza sauti yako, mwambie Mungu wako. Kama liko jambo umelisikia, unaposhukuru unatangaza Mungu sasa alitende hilo ulilolisikia. Maana yote tukiyapokea kwa shukrani tunatangaza tumesikia. Tangaza, shukuru. Mwambie Mungu hilo lielewa. Mwambie asante kwa ajili ya ile neno nimelisikia. Tayari nasikia baraka zimeingia ndani yangu. Tayari nasikia uponyaji umeingia ndani yangu. Tayari nasikia uzima umeingia. Tayari nasikia huzuni imeondolewa. Tayari nasikia ujasiri umeingia. Tayari nasikia neema imekuja. Tayari nasikia baraka zimenijia. Tayari nasikia lilokuwa limebomoka limejengwa. Tayari nasikia nimepata nguvu na kibali kwa Bwana. Tayari nasikia kumbe kinywa changu kimejaa nguvu za Mungu. Tayari nasikia Mungu amekifanya kinywa changu kiwe kama cha kwake. Tayari nimesikia ndani yangu neno la Mungu limeingia. Tayari nimesikia Mungu amenifanya niwe na furaha. Tayari nimesikia Bwana anapenda nifurahie. Tayari nimesikia Bwana amegeuza milango michungu, ameniletea mitamu. Tayari nimesikia ujasiri na ushindi upo ndani yangu. Tayari nimesikia badiliko ndani ya moyo wangu. Asante Mungu wangu, asante Yehova, asante Mwokozi wangu, asante Bwana uliyenielewa leo, nami nimekuelewa leo. Asante Mungu wangu, wewe uliyefanya mibaraka inijilie, wewe uliyenifanya neema ije juu yangu. Na kutukuza Mungu, nalishukuru jina lako. Natangaza wema wako ndani ya moyo wangu, natangaza wema wako ndani ya akili zangu, natangaza wema wako ndani ya mwili wangu, hata kwenye nafsi yangu. Natangaza kwamba Mungu umenipa ushindi, natangaza Mungu umenipa wema wako. Naziona baraka za sifa, naona kuinuliwa utumishi wangu, naona kuinuliwa kibali changu, naona kuinuliwa neema yangu, naona kuinuliwa karama iliyo ndani yangu, naona kuinuliwa thamani yangu, naona kuinuliwa utu wangu. Naanza kuona Bwana napata kibali sasa. Naanza kuona Bwana napata kibali kwako na kwa watu. Naanza kuona Bwana, naanza kuona nguvu ya ushindi ikianza kutenda kazi ndani yangu. Naona huo utu wangu unaanza kufanyika upya. Naona utu wangu unaanza kuinuliwa upya. Naanza kuona utu wangu umeanza kuhesabika upya. Naziona nguvu za ushindi za Roho wako Mungu. Sasa natenganishwa na ule udhaifu. Sasa natenganishwa na ule udhaifu. Sasa natenganishwa na yale maneno yaliyoniumiza moyo. Sasa natenganishwa na ule uchungu nitembea nao. Naona baraka, naona baraka, naona baraka. Naona ushindi wangu. Naziona nguvu zako Mungu zimeniingilia. Asante kwa huo utukufu wako. Asante kwa nguvu zako Mungu. Asante kwa neema yako. Nina ushukrani leo. Naona unanivusha kutoka mpaka mmoja kwenda mwingine. Sasa nakushukuru, umeondoa hata jiwe. Umeondoa lile jiwe nilijua litakuwa halitaondoka. Umeniondolea jiwe ambalo nilijua halitaondoka. Umeniondolea jiwe ambalo nilijua halitaondoka. Umeondosha mawe kwenye maisha yangu. Umeondosha vizuizi. Sasa naona umeondoa vilivyokuwa kama mzigo kwangu. Sasa nakushukuru Bwana. Asante kwa sababu wewe ndiwe Mungu niondoleaye mawe. Wewe ndiwe Mungu niondoleaye magumu. Wewe ndiwe Mungu niondoleaye vishawishi vinavyoshindana na mimi. Wewe ndiwe Mungu sasa. Asante kwa ajili ya hayo yote. Nakushukuru Mungu wangu. Nakushukuru Yehova. Nakushukuru Mwokozi wangu. Nakushukuru Jemedari Mungu. Nakushukuru kwa wema wako. Nakushukuru kwa uwepo wako. Nakushukuru Bwana. Kama usingelikuwa wewe mimi leo nashindwa ningefanya nini?
Leo naona sasa unawaaibisha waliosema nitaaibika. Na kushukuru kwa sababu mkono wako hujanipungukia. Naiona huruma yako imenijilia. Naiona huruma yako imenijilia. Naiona huruma yako. Naiona huruma yako. Naiona huruma yako iko karibu nami. Naiona huruma yako. Naiona huruma yako imenisogelea kunisaidia. Naiona huruma yako umeitangaza nje juu yangu. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana. Maana niliishiwa, nilijua sitafika. Maana adui yangu alisema nimemmaliza. Lakini sasa naona huruma yako imekuja. Huruma imekuja kwa neno lako. Huruma imekuja Bwana. Upendo wako umenijilia. Naona upendo wako umekuja kunisaidia na kunivusha na kuniokoa. Unaondoa mawe waliosema hayatatoka. Unaondoa mawe waliosema hayatainua huduma yangu. Sasa huduma yangu naiona inainuka. Upendo wako umejaa juu yangu. Huruma yako imekuja juu ya kipawa changu. Hey, naiona huduma yangu inainuka. Vitu vyangu vinainuka. Kazi za mikono yangu zinainuka. Fedha zangu zinainuka. Mibaraka yangu inainuka kwa upya. Leo, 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 leo. Leo ndio siku yangu Bwana. Asante. Asante Bwana. Nabarikiwa, nabarikiwa, nabarikiwa. Nabarikiwa machoni pangu, nabarikiwa rohoni mwangu, nabarikiwa mikononi mwangu, nabarikiwa kwenye nyumba yangu, nabarikiwa, nabarikiwa, nabarikiwa na kuzidishwa, nabarikiwa, watoto wangu wanabarikiwa, ndoa yangu inabarikiwa, kilichokuwa kimeenda mbali kinabarikiwa sasa. Oh Yesu, asante, asante, naziona sifa zako zimenijilia, upendo wako umenikumbuka. Eh Bwana, nilijua yamekwisha, nilijua nimekwisha, kumbe bado upendo wako ungali karibu yangu, kumbe huruma zako zingali karibu yangu. Acha nikushukuru. Nilijua mimi sitafanikiwa, sasa naona mafanikio yamekuja. Nimeona kinywa chako kimetangaza upendo wako juu yangu Bwana. Acha niseme asante. Oh, nafurahi, oh, nafurahi, oh, nafurahi, oh, nafurahi, oh, nafurahi, oh, nafurahi, oh, nafurahi kwa sababu ya huruma zako zimekuja juu yangu. Mimi nilijua mnyonge, nilijiona mnyonge, sasa nguvu zimekuja juu yangu. Naanza kuona huo utukufu umekuja juu yangu. Thank you Jesus. Thank you my Lord. Thank you Jesus. Hey, naiona neema yako. Naiona neema yako. Naiona neema yako, ndio maana nakushukuru. Nimesikia jambo limeingia ndani. Naiona neema yako na kushukuru. Nimelisikia neno lako, limeingia ndani yangu. Naona ushindi wangu umekuja. Nimelisikia neno lako, naona nguvu zako zimeingia ndani yangu. Acha nikushukuru Bwana, acha nikushukuru Bwana. Sasa nakushukuru maana nguvu zako tayari zimefanyika ndani yangu. Acha nikushukuru, acha nikushukuru, acha nikushukuru, acha nikushukuru kwa hayo makubwa uliyoyaleta tayari kwangu. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Mungu wangu, asante. Asante Yehova. Asante, nimesikia. Asante, nimesikia. Asante, nimesikia. Asante, nimesikia. Asante, nimesikia. Nimesikia sasa. Liko jambo limeingia ndani yangu, limeingia la ushindi wangu, limeingia. Acha nikushukuru. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Yehova. Wewe ni Mungu wangu, ni Mwokozi wangu, ni mwamba wangu, ni jiwe langu, ni ngao yangu, ni thawabu yangu. Wewe ni Bwana unikumbukaye, umenisikia katika unyonge. Sasa nakwenda kuwa na nguvu. Nimepokea nguvu yangu, nimepokea nguvu. Mtesi wangu umemwangusha, umemwangusha, ninaona kwa sababu nimelisikia neno lako jinsi utakavyowatenda watesi wangu. Oh Bwana, acha nikufurahie, acha nikufurahie katikati ya huzuni ambayo nilikuwa nayo, acha nikufurahie katikati ya lile gumu nilijua ninalo, acha nikufurahie sasa. Nakufurahia wewe Mwokozi wangu, umenijilia kwa nguvu. Nimesikia, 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 nimesikia habari ya mambo mazuri. Thank you Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Walisema huduma yangu haitafanikiwa kukua. Sasa nimesikia neno lako. Ndani yangu nasikia hamasa. Naanza kuinuka, huduma inaanza kuinuka ndani yangu. Huduma inaanza kuinuka ndani yangu. Nguvu ya uwezo wako inainuka. Uwezo wa Mungu wa kitume, uwezo wa Mungu wa kinabii, uwezo wa Mungu wa kiinjilisti, uwezo wa Mungu wa walimu, uwezo wa Mungu wa uchungaji umeinuka ndani yangu. Umeinuka ndani yangu. Umeinuka ndani yangu. Umeinuka ndani yangu. Kimezaliwa kitu kipya ndani yangu. Asante Bwana. Nainua maneno ya shukrani kwako. Nainua maneno ya shukrani. Namshukuru Mungu wangu Mwokozi. Namshukuru Bwana wangu Mwokozi. Yeye aliyeniona, aliyetangaza rehema kwangu ili nifurahi mbele zake. Asante Bwana. Asante mwamba wangu. Asante makimbilio yangu. Asante msaada wa karibu. Umekuwa karibu. Nilivunjika moyo na sikujua nifanye nini. Sasa nimeelewa. Umeondosha adui zangu. Pe Yesu makofi ya shukrani. Pe Yesu makofi ya shukrani. Pigie makofi huku ukimwambia asante. Pigie makofi huku ukimwambia asante. Ona uwepo wa Bwana ulivyojaa ndani ya nyumba yake. Shangilie Bwana, pigie makofi. Ona utukufu wake ulivyojaa ndani ya nyumba yake. Shangilie Bwana, pigie makofi. Ona nguvu zake zimejaa ndani ya nyumba yake. Hey, shangilie Bwana. Mwambie asante, mwambie asante. Hallelujah. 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 Baba, asante. Tunakosa maneno hata ya kusema tuseme vipi. Tunapoona ukuu wako na fadhili, tunapoliona neno lako linakuja kutupa matumaini mapya na nguvu mpya, linapotuinua tunakosa maneno ya kusema asante. Hata tunakosa tuzungumze yepi yaliyo makubwa yatakao kufurahisha moyo, lakini tosha kwa kusema Bwana, pokea shukrani tu hizi ya kwamba tumeelewa, tumesikia. Basi zielewe na shukrani tulizo nazo mbele za uso wako, maana tunajua umetusikia na umetuelewa. Asante kwa ajili ya wakati huu na kipindi hichi Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa mbinguni, pokea sifa, pokea sifa Yehova, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa wewe uliyeko mwenye utukufu, pokea sifa wewe utakaye kuwepo, utakayeendelea kuwapo, pokea sifa Mungu wetu. Haleluya. Tunakushukuru, tunakushukuru. Kaa nasi sasa, uwepo ndani ya chakula watu wako wanaenda kula. Ulibariki sufuria lililotengeneza chakula, uibariki mikono ambayo inaenda kugawa chakula, na chakula kibarikiwe kwa ajili ya matumbo ya watu wako. Wakale wafurahi, wazione sifa, ili waushangilie wokovu wa nguvu zako. Pokea sifa zote Bwana na shukrani. Kwa jina la Yesu tunabariki na tunakikaribisha kipindi kitakachokuja baada ya jioni. Kwa jina la Yesu, amen.